Naitwa Dr. Omari Sukari, ni mganga mkuu wa mkoa wa Geita. Mpaka sasa mkoa wetu wa Geita una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya vipatavyo 224, na kimsingi utaona ndani ya miaka 2 ya Mheshimiwa Rais kuna ongezeko kubwa sana la vituo vya kutolea huduma za afya. Hapo awali mwaka 2021 mkoa wetu ulikuwa na jumla ya vituo 198. Kwa hiyo utaona ndani ya miaka 2 hivi zaidi ya vituo 26 vimeweza kuongezeka. Vile vile serikali yetu imeimarisha sana huduma za afya ya kinywa na meno na mpaka sasa nazungumza ndani ya mkoa wetu tuna jumla ya vituo 12 ambavyo kimsingi vinatoa huduma hii ya afya ya kinywa na meno. Na kihistoria utaona kwamba katika huduma ambazo zilikuwa nyuma sana ni pamoja na huduma hizi za afya ya kinywa na meno, lakini leo tunazungumza karibu kila halmashauri kwenye ngazi mbalimbali ina huduma hizi za afya ya kinywa na meno. Na kimsingi tunaona sasa hivi sasa ule usumbufu wa wananchi kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma hizi umepungua kwa kiasi kikubwa. Na kimsingi serikali kwa mwaka wa fedha uliopita mwaka 2022 23 ilitoa jumla ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuhakikisha zinatumika ili kuweza kununua vifaa mbalimbali vya huduma ya afya ya kinywa na meno, hususan viti vya afya ya kinywa na meno wanaita dental chair, lakini vile vile na vifaa vingine vidogo vidogo kwa ajili ya kusupport huduma hizi za afya ya kinywa na meno. Lakini kwa sasa hivi ndani ya miaka 2 hii ya Mheshimiwa Rais tumeona vile vile ongezeko kubwa sana la ajira za wataalamu wa afya ya kinywa na meno. Kwa mfano kwa mkoa wetu wa Geita tuna jumla ya watumishi 27 wa afya ya kinywa na meno, lakini kati ya hao watumishi 12 wameajiriwa ndani ya miaka 2 hii ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaona kabisa dhamira ya dhati ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kuimarisha huduma za afya ya kinywa na meno ndani ya mkoa wetu wa Geita. Lakini sisi kama mkoa vile vile kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali tumejipanga, tuna vituo 12 vinavyotoa huduma hizi za afya ya kinywa na meno, lakini ndani ya mwaka huu wa fedha 2022 23 24 tunategemea vile vile kuongeza zaidi ya vituo 13 ambavyo navyo vitaendelea kutoa huduma hizi za afya ya kinywa na meno. Kwa lugha nyingine maana yake nini? Maana yake tunasogeza huduma hizi za afya ya kinywa na meno karibu kabisa kwa wananchi, na ni tamaa yetu, kwa sababu serikali imeendelea kuongeza miundombinu hasa ya vituo vya afya. Vituo vya afya zaidi ya 30 vinajengwa ndani ya mkoa wetu, na katika kila kituo cha afya kuna vyumba maalum kwa ajili ya matibabu ya afya na kinywa na meno. Kwa ni matumaini yetu vituo vya afya vizuri, na tutakapopata wataalamu vyote vitaanza kutoa huduma za afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo eneo hili la afya ya kinywa na meno Mheshimiwa Rais ameendelea kulipa kipaumbele, lakini vile vile na sisi kama wasimamizi na wa sekta hii ya afya tunaendelea kuhakikisha kwamba kila ambacho serikali inawekeza kinaleta matokeo chanya kwa wananchi. Na kwa mkoa wetu wa Geita tuna jumla ya dental x-ray zile ambazo mteja anafika na anapata kupigwa picha, ziko dental x-ray tatu katika halmashauri zetu kwenye hospitali yetu ya mkoa, na tutakapopata wataalamu vyote vitaanza kutoa huduma za afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo eneo hili la afya ya kinywa na meno Mheshimiwa Rais ameendelea kulipa kipaumbele, na sisi kama wasimamizi na wa sekta hii ya afya tunaendelea kuhakikisha kwamba kila ambacho serikali inawekeza kinaleta matokeo chanya kwa wananchi. Na kwa mkoa wetu wa Geita tuna jumla ya dental x-ray zile ambazo mteja anafika na anapata kupigwa picha, ziko dental x-ray tatu katika halmashauri mkoa, hospitali yetu ya kanda, lakini vile vile kwenye hospitali yetu ya halmashauri ya Nyang'hwale. Kwa hiyo tunaona kabisa sasa hivi mtu akiwa na changamoto zozote zinazohusiana na mataya, zinazohusiana na eneo la afya ya kinywa na meno, basi anaweza akapigwa picha na akaendelea kupata huduma pale, na ni tofauti na huko awali ambapo tulikuwa hatuna vifaa.